Kwanza mimi naomba msamaha kwa sababu mimi ndio nilichelewa kuja kuwakujia ndio tupange pamoja. Ndio ule mtu ya kitendawili akawaletea confusion. Mimi ndio nilipatia yeye nafasi. Lakini safari hii hapana, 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 hapana. Ndio nimekuja. Ndio nimekuja mapema. Msiingie tena kwa confusion. Ndio mliona tulipanga na Jubilee tukashinda 2013, tukapanga na Jubilee tukashinda 2017. Lakini hapo katikati baada ya uchaguzi tulimwalika ule mtu yenu ya kitendawili. Tukifikiria kwamba tunataka kuleta Wakenya pamoja, akatuletea kisirani. Mumemkataa hata nyinyi ati si wenu. Nilikuwa nafikiri na wenu kwa sababu mnapigianga yeye kura. Akatuletea kisirani huko kwa chama ya Jubilee. Sijui alikuja na pepo, sijui alikuja na nini. So ile chama yetu ya Jubilee ikasambaratika. Ile mpango tulikuwa naye ya Big Four ikapotea. Akatuletea mambo ingine ya reggae. So tukasema huyu hawezi kutupanga, tukajipanga tena. Tukasema kwa sababu Jubilee imesambaratika na hii mambo ya confusion ya reggae, tukajipanga na chama ingine ya kitaifa. Mnanielewa? Nataka mnisikize vizuri. Tukasema tutatafuta replacement ya ile Jubilee ambayo tulitumia tukaunda serikali, tunatafuta replacement. Na ndio tukasema wabunge karibu 150 tukaketi chini tukasema tutatengeneza chama ya UDA ndio i-replace ile ya Jubilee na iwe ni chama ya Wakenya wote. Mnanielewa? So tukapanga mambo, tukaweka chama, na bahati huyu ndugu yetu Muthama tukamweka akakuwa chairman, na saa hizi chama ya UDA iko na wabunge 155.